Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Sawa. Nafikiri la kwanza ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa namna ambavyo ameendelea kutupambania. Na pili, tuendelee kushukuru uongozi mzima wa chama chetu na jumuiya zake za wilaya yetu ya Temeke tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mama Zena Yusufu Mgaya. Lakini tatu, ni washukuru sana wajumbe wenzangu wa secretariat ambao tumeambatana nao kwenye uzinduzi. Na nne, tushukuru upande sasa wa mkandarasi ambao ndio fundi mnaotujengea jengo letu la ofisi pamoja na zile frame zetu za biashara. Tunashukuru kwamba kazi tumeiona sasa imeanza, lakini sisi maombi yetu au maelekezo yetu, kwa sababu nyewe ni sisi nyewe ni wateja wetu, sisi ni mabosi, au sio? Maelekezo yetu ni kwamba tunahitaji kazi yetu iende kwa haraka, hata kama kuna muda uliowekwa wa kumaliza labda miaka sijui miaka miwili, hii sio miaka miwili, miezi 6 sijui au mwaka, sisi tunataka tuwe chini ya ule muda uliopangwa. Lazima kazi iishe haraka kabla ya muda wake. Kwa sisi ombi letu sana tunaomba, tumeona kwa muonekano wa macho vitu vingi vimezingatiwa, ubora wa nondo, tumeona tofali nzuri, tumeona foundation jinsi mlivyoianza iko vizuri. Kwa hiyo tuendelee kwenda kwa viwango hivi. Ili baadaye pia nyinyi mpate sifa nzuri kama kampuni kwamba chama kilileta kampuni ambayo ni nzuri, baadaye mnaweza hata mkatumika kwenye kazi za serikali kwenye hii manispaa ya Temeke. Kwa hiyo hapa pia nyinyi mnajitangaza. Kwa hiyo mnatumia fursa hiyo kujitangaza kwa kufanya kazi ambayo bora iliyotukuka. Na ukizingatia kwamba chama chetu mwenyekiti wake ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mama wa viwango. Kwa tunahitaji viwango vile vya Mama Samia, mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijionyeshe kwenye ujenzi wa jengo hili la chama wilaya ya Temeke. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Temeke tunasema mitano tena kwa Mama Samia Suluhu
Tano tena.
Au sio?
Kwa jina naitwa Sai Samba, katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya hii ya Temeke. Awali ya yote, kwanza ni mpongeze katibu wangu wa CCM wilaya na mwenyekiti wetu Mama Zena Mgaya pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa. Mimi binafsi leo ni tarehe 16 mwezi wa 7, nikiambatana na katibu wangu wa wilaya, tumekuja kama sehemu ya kuja kujiridhisha namna ujenzi wa jengo hili la ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke unavyotembea. Binafsi napongeza hatua ambayo imefikiwa. Naamini kama jengo litakuwa katika standard hivi, na naamini Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke na wanachama wote watafurahia uwepo wa jengo hili kwa sababu ni la vizazi na vizazi. Lakini la mwisho niseme kwamba naamini hatua inayoendelea kadri inavyokwenda jengo linakamilika, tutashuhudia viongozi mbalimbali watakuja kutembelea jengo hili namna linavyoendelea na ujenzi. Na binafsi nashukuru sana, asanteni.
Kwa majina naitwa Emmanuel Tatiro, katibu wa wazazi wilaya ya Temeke, pia ni mjumbe wa secretariat ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Tumeongozana na katibu wetu wa CCM wilaya ndugu yetu Daniel Sai ambaye ndio mwenyekiti wetu wa secretariat. Lengo la ziara hii ni kuangalia maendeleo ya ujenzi wa jengo la ofisi ya chama au nalo pia ni kitega uchumi wa chama chetu wilaya ya Temeke. Naipongeza kamati ya siasa wilaya, halmashauri kuu na wanachama wote pamoja na viongozi kwa kusimamia hili, na chama makao makuu kuridhia kwamba wilaya ya Temeke na sisi tuwe na jengo la kibiashara lakini pia na ofisi bora za Chama cha Mapinduzi. Mimi nasema tumeweka historia sababu jengo letu la mwanzo limejengwa mwaka 1954. Sisi mwaka sisi 2025, mimi nikiwa mjumbe wa secretariat ndio tunaanza jengo la kisasa. Nasema itakuwa historia kwa vizazi vijavyo, itaonekana sisi katika utawala wetu ndio tumesimika hili jengo. Tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM wa taifa, akisimamia vizuri masuala ya chama na serikali. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya ili aweze kuisimamia nchi pamoja na chama chetu. Nawashukuru wote.
Naitwa Donta. Nashukuru tumetembelewa na viongozi wetu hapa wa maclient wanaohusika na mradi. Mazingira wameyaona yako vizuri, ila tuliwaambia tu kuna changamoto tu za upande wa broko. Tumemstopisha mtu ambaye anatupa swala la Matofali, kwa tumechukua sehemu nyingine. Wameangalia kila kitu kinakwenda sawa, wameridhika na stage zilizofikia. Wanachotusisitiza tupambane ili tuwe ndani ya muda pasipokuwa deadline ya muda iliyowekwa. Tunawaahidi kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutafanya ndani ya uwezo wetu inshallah.